Sasa haiondoi leo Mheshimiwa Daniel Chongolo kuwa bosi wa Mheshimiwa Paul Makonda na kwamba hatamtii au hatamsikiliza. Ni kwamba ni watu wazima, ni watu wanaofahamu uongozi, ni watu wanaofahamu historia zinavyokwenda na mambo yanavyopita na kurudi na mambo kunyoka ndani ya uongozi wa aina yoyote ile. Imani yangu ni kwamba bosi wake ni Chongolo na atakwenda kufanya kazi vizuri chini ya bosi wake Daniel Chongolo, na Chongolo atampa ushirikiano Makonda kwa sababu yeye ni katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini nimesema pale awali, anayepanga hizi kazi ni Mungu, ndiye anayeingia kwenye kichwa cha Samia au kichwa cha NEC au CC na kusema fulani awe wapi. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa katika haya mambo haya unaweza kukuta siku nyingine tena Makonda huyu ni mfano tu, amekuwa tena katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi au amekuwa nafasi nyingine tena. Umenielewa vizuri? Haya mambo yanakwenda hivi, yanakwenda hivi, yanakwenda hivi, na leo umeyaona katika maeneo mengi tu, leo hivi hivi hivi. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba watafanya kazi vizuri tena sana. Sasa hao ndio wanaofanya kazi vizuri sana.
Wanasema kwenye siasa hakuna adui wa kudumu.
Waswahili wanasema wagomba nao ndio wapata nao. Si huo msemo haujui bwana mwandishi wa habari?
Naam.
Wagomba nao ndio wapata nao. Watu wana fight na pale ilikuwa ni ukweli, huyu alikuwa bosi wake, lakini leo utashangaa kwamba Chongolo na Makonda watafanya kazi vizuri kuliko wakati wowote ule. Differences zao zote watazizika na wamekwisha zizika kwa mujibu wa hotuba ya Mheshimiwa Paul Makonda, kwa mujibu wa makaribisho ambayo ameyatamka Chongolo kumkaribisha Makonda kwenye ukatibu wake wa itikadi, ni kwamba they are already burying the past. Wamekwisha bury the past. Hiyo imekwisha kwisha, ilipita, ilitokea, imekwisha. Sasa wanaangaza upya utendaji wao wa kazi, namna watakavyoshirikiana kukijenga Chama cha Mapinduzi, kujenga itikadi na uenezi na kujenga maendeleo ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo yanasimamiwa kwa kiasi kikubwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo the past is gone, now they look at the present and the future.
Kuna
Na mimi nawaeleza hivyo hivyo Mheshimiwa Chongolo katibu mkuu na Mheshimiwa Makonda, yaliyopita si ndwele, tugange yaliyopo na yajayo.
Katika hili nimeamini kwamba kwenye siasa hakuna adui wa kudumu. Anyway, kidokezo hicho.
Kwenye siasa hakuna adui wa kudumu. Ndio inavyotakiwa kuwa. Maisha lazima yaendelee.
Sasa
Hatuwezi kuendelea kubeba past, past, hapana. Haitusaidii sana. Waangalie leo, waangalie kesho. The past is over. You just bury the past, look at the present. Mheshimiwa Paul Makonda, Mheshimiwa Chongolo, mnakwenda mbele. Ni watu wazima, watafanya kazi vizuri mpaka watu wote watashangaa, hata wale wanao comment kwenye watashangaa, watafanya kazi vizuri, wamekwisha tamka na itakwenda vizuri. Hii ilikuwa wakati huo, huu ni wakati mwingine. Zile zilikuwa zama zile, hizi ni zama nyingine, na ni zama za kuijenga CCM, kuunganika pamoja, kufanya kazi na kwenda mbele. Na wote wawili watakwenda mbele, Mheshimiwa Paul Makonda na bosi wake Mheshimiwa Chongolo, bila tatizo na shaka lolote lile. Naomba niseme yafuatayo. Kwa ninavyofikiri mimi na nafsi yangu inavyonituma. Mheshimiwa Rais anayo nafasi ya kufanya uteuzi katika serikali na kwenye kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inapokuja kwenye Chama cha Mapinduzi, teuzi kama ya Mheshimiwa Katibu wa Itikadi na Uenezi ni maamuzi ya kamati kuu na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Naomba kurudia. Teuzi hizi za nafasi kama ya katibu wa itikadi na uenezi ni maamuzi ya kamati kuu na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Paul Makonda amepitishwa na kamati kuu na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Ni sawa kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni mwenyekiti wa vikao vyote vile viwili, lakini maamuzi yale ya nani awe ni kamati kuu na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo swala la anamfahamu nani, aliwahi kumtabiria nani, hilo tunaliacha kwenye line engo hiyo. Tunakuja kwenye uteuzi wa katibu wa itikadi na uenezi wa CCM ambao umepitishwa na kuungwa mkono na kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa na halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi. Hao ndio waliompitisha Paul Makonda na si mwenyekiti peke yake.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.